Mimi nahisi utakuwa umechanganyikiwa wewe. Toka chumbani kwangu.
Kevi, nimesema sitoki. Nalala hapa hapa na wewe.
Utatoka.
Sitoki. Kevi, sitoki.
Utatoka nakwambia. Utatoka. Toka.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole.
Love, usinifikirie hivyo sawa eh? Huyu nimemkuta chumbani kwangu. Hapo ndo nilikuwa nahangaika kumtoa.
Kevi, hebu acha uongo. Loveness anaelewa kila kitu kinachoendelea kati ya mume na mke. Na tukimisiana na kuwa romantic.
Hebu funga mdomo wako na utoke chumbani kwangu haraka. Nenda chumbani kwako.
Kevi, nimesema sitoki. Nalala hapa hapa tena na wewe. Bi mdogo, maza mjengo nimerudi. Sasa unatakiwa kukusanya kila kilichokuwa chako na utoke ndani ya kichumba au uame mazima. Kwa sababu mimi na Kevi tunataka kuipa ndoa yetu nafasi.
Hivyo umechanganyikiwa wewe? Umefyatuka eh? Unaongea nini huyu?
Tina, wala huna haja ya kutumia nguvu. Nina macho mazuri. Naweza kujua rangi ya kunguru ni mwekundu au mweusi.
Kwa hiyo mimi ni kunguru, sio?
Hilo umeongea wewe. Mimi nilikuwa nazungumzia rangi ya kunguru. My love, kama ni chumba tu anachokihitaji, mwachie. Kitu pekee ambacho naamini hawezi kukipata ni moyo wako. Twende huku my love, kuna vyumba vingi vya kutosha. Mwache aje nafasi.
We. Nimesema Kevi hatoki humu ndani, atalala hapa hapa.
Akilala unataka kufanya naye nini?
Nadhani wewe ni mtu mzima. Haina haja ya kuelezea matendo ya mke na mume tukiwa kitandani.
Naelewa, lakini najiuliza utafanya naye vipi wakati mwenyewe ameshasema hataki. Au unataka kuwa mbakaji?
Nini?
Ndiyo, ndio ninachokiona. Kama nakosea, naondoka na mpenzi wangu. Twende huko Kevin.
Shaambiwa hutaki, unaangaliza mambo.
Kevi! Kevi!
Nimekuandalia nguo za kuvaa Kevi. Nenda kaoge. Polepole ndo mwendo Kevi. Utajaa tu. Utajaa.
Moyo pole, ilifumba fumbua.
Kevi, kwa nini hujavaa nguo nilizokuandalia?
Hivi tangu lini wewe unaniandalia nguo mimi? Mbona sasa hivi umekuwa na shobo sana wewe? Kama ulishindwa kuniandalia kipindi kile nimekuoa, sasa hivi unaweza nini wewe? Eh? Hebu acha kuniadaa na huo upuuzi wako, sawa? Kaa mbali na mimi. Achana na mambo yangu. Fanya mambo yako na fanya mambo yangu. Hivyo yani. Hizo shobo shobo zako hizo mimi sizitaki. Tuwe na mipaka. Sawa?
Unajua, najua fashion sana. Umeona namna nilivyokupangia nguo za kuvaa. Umependeza sana Kevi. Unajua wewe sasa hivi ni bosi. Kwa hiyo unatakiwa usivae kishamba kishamba. Na kuanzia leo mimi ndio nitakuwa nakuandalia nguo za kuvaa. Si umeona nguo nilizokuchagulia zimekupendeza?
Dunia, dunia, oh dunia, dunia, oh dunia, dunia, ha ha ha.
Sasa inabidi uifanyie kazi
Sawa. Sawa. Vipi? Umeumia shingo yako au? Na kwa unashikashika mara kwa mara.
hii. Wewe acha tu kaka. Yaani nawapigia saluti wanaume wenye wake mitala. Wana mapafu sio mchezo.
Wake zako wamekuzingua nini?
Yaani ni fujo mtindo mmoja. Tina kalianzisha tena. Sasa hivi anaonekana anataka kuwa mama mjengo kabisa. Jana kavamia chumba changu. Napambana kumtoa, Loveness ananiambia tumwache twende tukalale kwenye chumba cha wageni. Kumuuliza kwa nini tunamwachia chumba Tina. Nanuniwa mimi kaka. Yaani hapa ninavyoongea na wewe, nimelala sebuleni kwenye kochi. Shingo inaniuma hatari. Usicheke Boni. Yaani napoelekea nitapasuka kichwa kabisa. Kama Tina na Dennis walikuwa watoshi, na Loveness kajiunga nao. Na Loveness kajiunga.
Pole sana. Ukirudi mambo yatakuwa sawa. Si unajua shemu hawezi kukasirika muda mrefu.
Boni, haumjui Loveness. Akiamua kuwa mbishi, anakuwa mbishi kweli kweli. Tena usiombe akupatie mnuno FC. Mbona utaomba po? Hey, anajua kununa yule. Sasa ona, mimi nilikuwa natetea chumba chetu. Cha ajabu nimenuniwa mimi. Hivi unaweza ukaliamini hilo?
Mimi usihusiki na ugomvi wenu. Si unajua tena mimi sipendi kushauri mambo ya mitaa.
Utajua mwenyewe na mipango yako. Ngoja nikafanye kazi hii.
Sawa bana.
Lakini usisahau kununua dawa ya misuli. Unywe na upake.
Naenda mjini kununua simu, lakini nitawahi kurudi kuja kumpikia mume wangu chakula mwenyewe. Na sasa itakuwa ni wakati wa ma house girl kujua nafasi zao. Okay? Lakini nadhani umenielewa.
Bye.
Moyo pole, ilifumba fumbua.
Huyu ni mmoja wapo kati ya wale jamaa wawili nilokuambia.
Umewaambia kila kitu?
Kila kitu na usijali, nilipokuwa shule nilikuwa kwenye kikundi cha sanaa na kwenye kitengo cha uigizaji. Mi mbaya sana, Kanumba akasome.
Sawa. Wote. Nahitaji uwaambie kila kitu na uwaelekeze maneno ya kuzungumza, waanze kukariri mapema. Uwaambie kuhusu kampuni na kuhusu uwekezaji.
Kila kitu kipo sawa kabisa. Na kesho nadhani wanaanza kujifunza.
Usiseme kila kitu kiko sawa alafu mambo yakaenda kama nisivyotaka. Hii ni karata yangu ya mwisho. Sitaki kufeli.
Hii itakuwa perfect zaidi.
Vipi, mbona pako kimya sana? Huyu Kisebengo kaenda wapi?
Amesema anaenda mjini kununua simu.
Mbona sielewi? Kwa nini mmepatia pesa? Loveness. Hivi vitisho vyake huyu havina mashiko mwanangu, na hawezi kufanya chochote.
Ni kweli mama, lakini hatuwezi kudharau. Ni bora kuchukua tahadhari, kwa sababu kama waliweza kufanya visa vya kuchukua kampuni, unadhani hii itamshinda?
Mwanangu, ni kweli. Lakini ona alivyokunyang'anya chumba. Mkagombana na Kevi kwa sababu yake.
Hatapata nafasi nyingine tena.
Sawa. Lakini mwanangu, hiyo funguo haina tija. Ninachotaka mimi ni kumtoa humu ndani.
Ehe, unakumbuka jana niliwaambia nina mpango?
Ni mpango gani huo mwanangu?
Nataka sasa hivi uanze kuwa upande wa Tina kwenye kila jambo lake, na mimi uanze kunichukia kama zamani.
Loveness mwanangu, hapana. Siwezi. Na kwa nini unataka kukumbushia mambo yaliyopita mwanangu? Yameshaisha.
Tutakuwa tunajifanya tu mama. Nataka uwe karibu naye, ila sio sana kama zamani. Ni mara moja moja tu, ili aanze kuhisi umeanza kumkubali.
Sitaki. Na sitaki. Na siwezi kujipendekeza kwa yule binti. Na simpendi hata kidogo.
Lakini mama, hii ndio njia pekee kama tunataka aondoke.
Una mpango gani lakini? Kwani lazima tutumie hii njia?
Ndiyo.
Sawa. Kama umeona hii ndio njia rahisi ya kumtoa humu ndani, niko tayari.
Sawa. Nitakupa sababu ya wewe kunichukia. Hayo mengine nitayamalizia mwenyewe.
Sawa mwanangu.
Mama wangu sasa hivi umekuwa fit kabisa. Unaweza hata kupigana ngumi.
Namshukuru Mungu mwanangu, kwa sababu naona hata hivi vidole hivi kidogo afadhali ile ganzi inaanza kuisha.
Kwa kweli Mungu anasaidia. Sasa hivi mama wangu tuanze hata kufanya matembezi sehemu tofauti tofauti. Kila siku tunakaa ndani tu. Ujue hii nyumba sio ya babako eh? Huwezi kufungua milango taratibu, unatumiza masikio.
Wewe ni nani? Ni nani pako uanze kuniamrisha eti nifunge mlango, nifungue kitaratibu? Who are you by the way? Alafu hivi unanitafutia nini wewe mtumwa wa Kevin?
Nani mtumwa?
Wewe hapo. Kwani jioni unatumika asubuhi, mchana na usiku. Au nimekosea?
Hiyo nafasi ya kutumika hata wewe pia unaitafuta asubuhi, mchana na usiku unaililia.
Nisikilize. Nipe ufunguo wa chumbani.
Chumba kipi mwenzetu?
Loveness. Sina utani na wewe. Nipe ufunguo wa chumbani.
Kile ni chumba changu mimi. Usijisaulishe binti. Sawa Mwali Kigego? Nilikuwazima tu ulale kwa usiku mmoja. Naona umejisahau, unajimilikisha kabisa. Sikiliza, mali kwa sasa hivi imerudi kwa mwenyewe. Kama hutaki au huoni chumba kingine, ruksa kulala nje kama mwizi.
Usijione umeshinda Loveness.
Na kila siku mimi huwa ni mshindi.
Acha nicheke mama Kevi, mimi niongeze siku za kuishi. Yaani mimi kila siku humu ndani nitakuwa na hesabu raundi kama vile za ngumi. Raundi hii mwanangu umeshinda wewe. Nasubiri raundi ijayo. Sijui atashinda huyo Chopeko ama kama utashinda wewe. Aka.
Mama bana. My love.
Oh. Karibu mwanangu.
Nilitakiwa kuwa na ufunguo mimi. Na sijui kwa nini nilijisahau jamani. Cheki sasa nimerudi nyuma tena. Ningebeba mimba kabisa na kila kitu kingekuwa sawa. Ni muda wa kwenda kumwandalia Kevin chakula sasa.
Amekubali kuachia chumba?
Na njia zangu.
Ndio njia zako hizo.
Usiniulize maswali, tulia. Shukuru Mungu umepata chumba chako kilichokuwa unakililia.
Mama, Loveness yuko wapi?
Yuko chumbani na Kevi.
Kevi amerudi?
Ndiyo. Sio muda mrefu.
Umekujaje na ili wazo la kufunga chumba?
Nilipokesha usiku mzima nikifikiria. Mama hawezi kutusumbua, ila ni msumbufu mmoja tu anayeweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo utakuwa unatembea na funguo shingoni kila siku.
Unataka nifanyaje? Niwache mlango wazi Tina aingie, au niendelee kubaki nao ili uendelee kubaki na chumba chako?
Baki nao tu shingoni mwako kuliko lile tufani kuingia kwenye hiki chumba.
Haya, sawa. Sasa oga uje kula chakula.
Haunikasiriki tena kuhusu jana?
Ah, kumbe unataka nikukasirikie?
Hapana.
Haya, nenda kaoge uje tule. Na kusubiri hapa ili tukitoka nifunge mlango na kutolea na nguo za kuvaa. Au hutaki? Unataka kuja kutolewa na anayejua fashion? Alafu nimekumbuka. Kwa nini ulivaa nguo alizokutolea asubuhi?
Muongo, sikuvaa alizonitolea yeye.
Sasa kwa nini kukataa asubuhi?
Nilitaka tu nikuone utafanyaje, lakini ukanikaushia.
Kwa hiyo niache kukutolea au?
Nitolee bwana, mimi sitaki ugomvi sasa hivi. Naona sasa tunaelekea kuishi kama storekeeper.
Moyo pole, ilifumba fumbua, Vyote vimepotea,